Yaani mtaa huu una wanawake kibao, tena wengine wa 5,000, wa 2,000. Unashinda kupata hata mwanamke huko. Unakuja kuchukua mimi shemeji yako, si ndio? Hauna adabu wewe. Kulikoni hapa? Ah, kitu gani? Kulikoni hapa unatafuta nini? Using'ate kucha gume gume umeshindikana na mtume wewe. Unatafuta nini hapa? Unatafuta nini hapa?
Hamna shemu, mimi nadhani hata nilikuwa nakuchungulia. Nilikuwa najaribu kuangalia.
Hebu sikiliza wewe. Nimekuona toka muda unavyong'ang'ana macho yako. Unatafuta nini? Unataka kuona?
Ah, hamna.
Unataka kuona? Kama hamna nini sasa unachotaka wewe? Unanitaka? Unanitaka mimi shemeji yako?
Hamna shemu, hamna.
Ehe. Kumbe unataka kuniona, si ndio eh? Unataka kuniona? Hebu niangalie kwanza. Umeniona? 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 Unaniweza?
Mimi nilipokuja, wewe ulipokuwa umeingia humu, nikasikia maji yanamwagika, nikasema mbona maji yanamwagika?
Ehe.
Alafu
Hebu ongea vizuri kama mwanaume. Umenendemka nini sasa?
nikahisi labda unakimbia sensa.
Yaani mtaa huu una wanawake kibao, tena wengine wa 5,000, wa 2,000. Unashinda kupata hata mwanamke huko. Unakuja kuchukua mimi shemeji yako, si ndio? Hauna adabu wewe. Hebu ongea maneno nyoke. Unanitaka?
Ah, hamna, mimi sikutaki.
Unitake? Unanitaka mimi shemeji yako, si ndio?
Hamna.
Unataka kuniona jinsi nilivyo. Haya, nimeshakuonyesha nje. Nataka nikakuonyesha na ndani, si ndio? Unajiweza wewe? Unajiweza? Kakako mwenyewe pale namtikisa hakai. Wewe kisosodino kama wewe utaniweza kweli wewe? Utaniweza vizuri wewe? Jamani nyie watu wanaume wengine wa ovyo. Wa ovyo najua nyie. Nilikuwa nakuheshimu lakini kumbe ni jitu la ajabu kabisa. Sasa unitake? Ukupata salio huko chooni?
Mimi nilikuwa naangalia tu, kuna mbona maji yanamwagika kwa fujo.
Ehe.
Nikasema ngoja nje niangalie, ndio nikakutana.
Wewe unajua kama huko hamna bomba chooni? Bomba unajua kama lipo nje.
Sio
Maji yanamwagika mwagikaje huko kama mtu hajaingia chooni?
ndio na mimi nikawa najiuliza inamwagikaje hakuna bomba.
Sio ndo na mimi, usikazane ndo na mimi, ndo na mimi. Nyoosha maelezo, unanitaka kama unanitaka niambie. Wewe usinivuruge, umesikia? Nitakufukuza wewe, umesikia? Na nitamwambia kakako hii tabia yako unayoianza. Sijapenda kabisa tabia yako mimi.
Ah, sirudi.
Ah, kitu gani? Aurudi?
Sirudi tu, sirudi.
Aurudi?
Japokuwa sijafanya ila mimi sirudi.
Wewe sikiliza. Wewe mimi nahisi wewe unanitaka. Sema kuniambia unashindwa. Na kwa sababu uko unataka kuona, mimi nataka nikakuonyeshe. Umesikia? Hebu twende huko. Ah, shemeji. Jamani. Mpaka majasho. Jamani, hebu nikufute. Ila shemeji nilikuwa nakuchamba bure.
Unajua wembamba wa reli, treni inapita au sio?
Ah, ila shemeji bwana.
Mimi ngoja nikwambie, mimi mwenye hizi mambo mimi suka. Yaani mimi dereva, au sio? Wewe mwenyewe umeona vile gari ilivyokuwa naitembeza ni kwenye mipando ninayoona tiga gia. Huyo milima ile ya Singida ni
Basi wewe naye kama ndo unaendesha kweli hilo gari, ai staki. Ai staki.
Ngoja nikwambie, unajua mimi nilikuwa nakuangalia pale unaongeaongea maneno mengi. Ah, si nini umeona?
Sina wewe msamehe, si nilikuwa sijui.
Ah, lazima nikwambie, ulikuwa hujui, lazima nikwambie. Sisi wengine tulichelewa kuzaliwa tu, lakini masuala ya ufundi hapa ndo chuo cha ufundi. Yaani chuo cha ufundi kinakuja kuchukulia ufundi kwangu.
Umewazidi mpaka VETA.
Ah, VETA wanakuja kuniulizia mimi tunafanyaje? Yaani VETA ndo wanauliza mimi tunafanyaje?
We.
Ah, mimi balaa. Natoka asubuhi hapa nilikuwa sijala, sasa jiulize ningekula? Ah, na balaa mimi wewe.
Na bora hata ukula maana.
Mimi niliwahi kwenda, ilikuwa ni Indonesia, kama sio Indonesia, Brazil.
Ulienda huko?
Brazil kuna sehemu moja wanaume ni wachache. Sawa, kwa kipindi mimi naitwa naenda kule, nilikuta almost wanawake kama 70,000 wako pale.
Wanataka.
Hawana wanaume wa kuwaoa.
Ah.
Umeona? Mimi nilichokifanya nikamwambia haya mjichukue 50,000 mnione, wakabisha. Baada ya pale, kila mmoja ataka talaka.
Ila baadaye bana una story
Wewe unanijua mimi balaa. Sikia. Mimi hapa nimekufurahisha. Kwa hiyo hakikisha na wewe unajitahidi na wewe una balance mzani. Sio sherehe. Akikuachia kama matumizi unaona nikatia na mimi. Niendelee kuwepo mjini au sio? Unawekeza hii sasa hivi biashara unawekeza, unajaribu kuwekeza.
Hamna shida kwa ulivyonifurahisha tena nibishe.
Ushaelewa? Baadaye.
Kwa hiyo unaondoka.
Wewe sasa narudi hapa, hapa ndo naondoka.
Basi baadaye uwaiwai naye kuja kabla kakako hajafika.
Wewe unambania sasa. Poa poa.
Mdogo wangu, tumekuita hapa, kuna jambo tunataka tukuweke wazi. Unajua sasa hivi hakuna jambo la siri. Tunaweza tukaweka siri, mwisho wa siku tukakuacha njia panda.
Kabisa na mimi ni shauri tu blaza. Unajua sisi ni ndugu. Umeshaelewa. Na shemeji sasa hivi umeshamsogeza kwenye familia yetu ni ndugu. Kwa hiyo unaweza ukaweka wazi mambo kila mmoja akajua. Hata mimi siku nyingine naweza kuwa na jambo langu nikasema naenda kuliweka wazi mbele ya blaza na shemeji. Ndio dunia ilipofikia.
Ni kweli, ni kweli.
Uwazi, ukweli na uwazi.
Wewe ni ndugu yangu kabisa wa tumbo moja, kwa hiyo siwezi nikakuficha. Kwa hiyo tumejadili na mke wangu hapa, tukaona tukupe tu hali halisi. Tukwambie mke wangu, sijui unaweza ukamuelezea wewe.
Yoyote hata unaweza kumwambia mimi.
Mimi nakuachia wewe sasa mke wangu sasa.
Unajua mna masiara je, kuniambia tu jamani.
Huyu ni mdogo wangu ataona kama namjoki.
Jamani.
Kwa hiyo unaona heri ukamwambia wewe.
Ah. Sasa bwana shemeji, sisi bwana hapa tuna tatizo kidogo, lakini tatizo inabidi tushirikishane ili lisije likatokea lolote mkasema mbona hawakusema.
Ndio. Kweli, na kweli kwenye matatizo ni kushirikishana ni kitu kizuri kwa sababu yawezekana wewe utatuzi hauna ila mimi nina utatuzi, si ndio hivyo?
Ana ni kweli.
Tukaangalia jinsi njia ya kulisolve. Ndio tunapotakiwa kuishi. Mimi niko tayari nawasikiliza, niangalie nitawasaidiaje.
Ni kweli, lakini naomba ulipokee, hii ni la familia.
Haina shida blaza, haina. Hii kwenu huru kabisa, nawasikiliza.
Bwana shemeji, sisi tunatumia dawa bwana. Yaani kwa namna nyingine bwana, sisi kidogo tumeathirika yani.
Tumeathirika afya zetu.
Kwa hiyo nini tena?
Mke wangu.
Kazimia huyu mlaze kwanza hapa.
Ndugu wangu.
Shemeji. Shemeji.
Mpepee kidogo.
So, hapa.
Kuna nini? Kuna nini? Mmesemaje?
Kuna nini kwani? Mbona
Ndio hivyo hivyo tulivyoongea kwamba dawa sisi tunatumia.
tumeona tukuweke wazi alafu unakuwa na mshtuko, unaanguka, unazimia.
Mbona
Mnatumia nini? Mmesema?
dawa yani za ukimwi shemeji. Shemeji kazimia tena. Sasa unamshangaa mdogo wako.
Unajua anashindwa ni hata namna.
Shemeji, shemeji. Tumpepe. Tumemweka hapo tumpepe.
Kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia?
Shemeji, usilie kwa Mungu, majirani wata nini?
Ni ukweli au mnanitania?